8, tuone kitu pale Luka 8:10 hapo.
Luka sura 8 mstari wa 10 nasema.
Inasemaje?
Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe.
Endelea.
Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu.
Unaona sasa hiyo? Ni wangapi wanaona mbegu ndani ya neno? Ni wangapi wamevuna ndani ya neno? Huwezi kuvuna usipopanda, na huwezi kupanda usipojua hii ni mbegu Kwa hiyo anatoa mifano, ile mifano nasema mbegu ni neno la nani?
kabisa.
La Mungu. Unahitaji kupanda katika neno na unahitaji kuvuna katika neno. Hatuwezi kunyamaza wakati Mungu ametupa siri, wala hatuwezi kunyamazishwa wakati Mungu ametupa siri. Tutaleta hizi siri kwa watu wa Mungu katika majira ambayo Mungu ameyakusudia. Mbegu neno la Mungu. Nani anajua kulipanda neno mpaka kuvuna? Nani? Watu hawajui. Kwa hiyo watu wana mbegu lakini wanakufa na njaa. Wengine wanakula mbegu, hawajui kama ile neno ndio mbegu yao, ndio upandaji wao. Mbegu neno la Mungu. Eza limenenwa na Roho au limenenwa na mtumishi wake au limenenwa kitabuni. Inategemea ile neno umelipata wapi. Mungu hajalishi. Ukilipata kitabuni ni neno, ukilipata katika Roho ni neno, ukilipata kwa mtumishi wake ni neno. Mbegu neno la Mungu. Hizo ndizo siri zilizo katika neno.
Inamaanisha yule ambaye hapati kusikia neno la Mungu, huyo ndani tunamtafsiri kama nani?
Mtu ambaye hapati neno la Mungu ni mtu ambaye hana mbegu. Mahala ambapo hakuna mbegu, hakuna kuzaa matunda. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana sura 16 amesema ya kwamba sio ninyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagua ninyi, nanyi mwende mkapate kuzaa matunda. Sasa mnazaa matunda, amepanda nini? Kapanda mbegu gani? Neno. Ushahidi Yohana 17 mstari wa 8 anasema neno lilo ulilonipa nimewapa wao. Kwa hiyo Yesu anapotupa neno anatupa mbegu. Usisubiri kuvuna kwa mtu mwingine. Tatizo la watu wengi wanataka kuvuna kwa ambao wamevuna. Hapana, panda mbegu yako. Utakuwa mtumwa wa mtu ambaye amepanda mbegu yake na anavuna. Panda ya kwako, kwa sababu neno amepewa watu wote. Wote waliomwamini amewapa neno kama mbegu. Sasa usisubiri tu mwingine kapanda kavuna, unataka kula hapo. Hapana, panda mbegu. Panda mbegu. Kwa mfano tuchukue mimi ni mtumishi, niko chini ya mtumishi wa Mungu. Mimi siwezi nikasema labda sijui nifanye mbegu ambayo mtumishi wa Mungu amepanda kwangu ndio mimi nayoivunia. Mimi katika maisha yangu sijawahi kumwendea babangu wa kiroho nikamwambia nipe hela wala nipe msaada wa kusomesha watoto. Never. Kwa nini? Hizi ndio siri zangu. Alinipa neno, hawezi kunipa neno anipe na hela. Lile neno alilonipa ni mbegu yangu. Hawezi akanipa neno anipe na chakula. Mimi sijawahi kwenda kwa babangu wa kiroho nikamwambia nikatie shamba, lakini na mashamba kila mahali. Kwani alinipa neno. Alinipa neno alilopewa na Mungu. Sasa naliona kwake, naliona na kitabuni, na unganisha doti, naenda mbele. Kwa hiyo wasiopandwa lazima wanakuwa watupu. Ndio wale wanafanyaje? Watakuwa wanaenda kutafuta kuvuna kwa wengine. Na ndio migogoro inakoanza. Unasikia mtu anasema mi fulani hanijali. Sikiliza, anayekupa neno amekupa mbegu. Usitake akujali kwa ambacho yeye kavuna kwenye neno. Kwa sababu unachomuona nacho kavuna hapa kwenye neno. Na yeye halikuwa hana kitu, na yeye hakuwa na chochote, na wewe mwenyewe unafahamu hakuwa na chochote, amepataje? Hicho unachokiona ni mbegu aliyopanda. Chukua mbegu. Kwa mfano, kuna watu wako kanisani wanaiba hela sadaka. Nataka nizungumze neno gumu kidogo ili niwakasirishe watumishi. Watumishi wanavyoiba sadaka ni wapumbavu. Kwa nini? Kwa sababu sadaka unayoiba ni matunda ya neno la huyo mwenye hiyo kazi. Sasa usile tunda, chukua neno, chukua mbegu kapande. Pesa iko kwenye lile neno. Usitafute hela, chukua neno. Sifa ya mbegu lazima iwe na ubora.
Na ndio maana neno la Mungu lina ubora. Why? Linaweza kufungua. Efatha. Neno la Mungu lina ubora kwa nini? Linaweza kutakasa. Yohana 17:17. Ni utakaso, ni kweli. Kweli maana yake ni nini? Haipindi, ikisema inaponya inaponya. Ikisema naokoa naokoa. Kwa hiyo unapopanda mbegu yako, kupanda mbegu bora. Na katika neno lolote, neno la Mungu ndio mbegu bora kuliko neno lolote. Na ndio maana watumishi wa Mungu wenye neno wana maisha bora kuliko mtu yoyote. Aidha watu wanawaelewa, hawawaelewi. Ukikaa karibu nao lazima uwe bora. Aidha watu wanakuelewa, hawawakuelewi.
Ni kweli.
Nyingine sifa mojawapo ni kiwango cha mbegu. Panda mbegu bora, lakini upande mbegu nyingi. Kwa hiyo kula sana neno la Mungu, jifunze sana neno la Mungu, tafakari sana neno la Mungu kwa wingi moyoni mwako. Usiishie tu kusoma neno moja ikawa mbegu moja, basi utakuwa na shamba la robo heka pia. Kwa hiyo panda mbegu kwa wingi, panda kila mahala, elewa kila engo. Ndio maana hapa tumeamua kuliangalia neno moja moja. Tunamwangalia Efatha, tunamwangalia Sharoni, tunamwangalia Glorious. Tunaenda engo zote kulingana na wingi wa mbegu. Hatutaki tukaa kwenye neno moja, Efatha tunalala hapo, Sharoni unalala hapo, Yesu unalala hapo. No, panda mbegu kwa wingi wake. Elewa neno kwa mapana yake. Ndio wingi wa mbegu yako na ubora wako ndio ustawi wako. Watumishi wote unaoona wamestawi wanalijua neno. Mtu anaweza kusema wana watu wengi wanawaletea hela. Sikiliza, mbona wewe huna watu wengi? Wingi wa mbegu waliopanda ndio wingi wa watu walioletewa, kwa sababu penye mzoga ndio kusanyika tai.
Penye mzogo ndipo hukusanyika tai.
Ndio.
Twende Glorious.
Asante. Tulikuwa kwenye kile kipengele cha kuingia zizini. Unapoingia zizini unapata nini?
Malisho.
Malisho. Ukishapata malisho ndani ya zizi lazima uone utukufu. What you see, nimeliona neno, nimeona lio katika neno, nimeona malisho, na bakiaje? Lazima nione utukufu. Isaya 35 mstari wa 2.
Isaya 35 mstari wa 2 nasema, nitachanua maua mengi na kufurahi, naam kwa shangwe na kuimba.
Ndio. Ndio.
Litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli na Sharoni.
Ndio.
Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu kwetu.
Anasema utukufu wa Karmeli na wapi?
Na Sharoni.
Sharoni. Sharoni ni nini? Zizi. Na zizi ni nani? Ni Yesu.
Yesu.
Kwa hiyo anasema watauona utukufu wa Karmeli na Sharoni. Watauona, sio atauona, watauona. Wote walioingia zizini watauona utukufu wa Karmeli na Sharoni. Utukufu watauona. Na huku mwisho anasema watauona ukuu wa Mungu wao, greatness. Unaona nini wewe ndani ya Sharoni? Unaona watu wanasema mimi nimeokoka, niko zizini mwa Bwana, napata malisho. Ehe, unaona nini ndani ya malisho? Kwa hiyo hapa ukichukua mtiririko utaona ndani ya Efatha tunaona kufunguliwa. Tunafunguliwa nini? Milango ya zizi. Tukishafunguliwa milango ya zizi tunapata nini? Malisho. Kwa hiyo ndani ya zizi la Sharoni tunaona nini? Malisho. Ndani ya malisho unaona nini?
Utukufu.
Ndani ya malisho unaona utukufu. Ni kama vile ndani ya neema nauona uokovu. Kwa hiyo ndani ya malisho ambayo neno nauona utukufu. Ndio maana akasema utukufu wa Sharoni. Sharoni ni nani? Ni Yesu. Je, Yesu ana utukufu? Ndio. Yohana 17:22.
Yohana 17 mstari wa 22 nasema, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao.
Anasemaje? Rudia tena.
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Naendelea.
Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
Endelea.
Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo.
Unaona nini hapo? Sharoni, wameingia Sharoni, wameingia zizini ambalo zizi ni Yesu. Sasa anawasema hawa watakuwa naye popote alipo. Mstari wa 22 amesema utukufu ulionipa nimewapa wao, the glory of Sharon. Kwa hiyo wakati Isaya anasema tutauona utukufu wa Sharoni, maana utukufu wa nani? Wa Yesu.
Ndio hapa nasema ule utukufu nawapa wao. Hawa I give them glory. Na mstari wa 24 anasema popote nilipo na wenyewe wawepo. Wakiwepo wanafanya nini? Malizia hapo hapo 24.
Wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa.
Wapate na kutazama utukufu wake. Wao kawapa na wakwake wanauone. Kwa hiyo tunaposema Ephatha Sharon Glorious, tunasema Yesu afunguae, Yesu atupaye malisho na Yesu atupaye utukufu. Stage by stage. Sasa unaweza ukamuuliza mtazamaji wetu, yeye yuko level gani? Kama yuko level ya kufunguliwa, mlango unaweza ukafungua mtu asiingie. Ndio maana Yesu akasema mtu akisikia sauti yangu afungue mlango nami nitaingia kwake. Kwa hiyo mlango unaweza ukafunguliwa usiingie, na usipoingia upate malisho, na usipopata malisho uone utukufu. Kwa hiyo imani bila malisho hakuna utukufu. Na malisho yanapatikana ndani ya zizi. Na zizi na kufunguliwa bila kuingia upate malisho. Kwa hiyo lazima ufunguliwe, ukubali kuingia, upate malisho, upate utukufu. Hiyo ndiyo Ephatha Sharon Glorious. Yesu afunguaye, Yesu atupaye malisho na Yesu atupaye utukufu.
Mpenzi, kwa namna ya ajabu, kwa namna ya kuu ambayo Mungu ameamua kumtumia mtumishi wake, na kwa shuhuda mbalimbali ambazo tunaziona na uponyaji mkubwa, nazungumzia uponyaji wa ndani. Unapoungana na kipindi hiki kumsikiliza mtumishi wa Mungu, mabadiliko yako, uponyaji wako, ushuhuda wako utaenda kuanza kuanzia ndani. Kama tulivyoona mtumishi wa Mungu Ezekiel, nabii wa Mungu, alivyoambiwa atamkie mifupa mikavu uhai, akafanya vivyo hivyo kama alivyoamriwa na neno la Mungu. Tunazungumzia, namaanisha neno la Mungu. Nazungumzia tena, namaanisha neno la Mungu. Alisikiliza neno la Mungu, na ukienda vizuri anasema akafanya kama alivyoamriwa. Ndivyo hivyo utakaposikiliza mafundisho, utakaposikiliza neno, utakaposikiliza uchambuzi yakinifu kutoka mtumishi wa Mungu, ndivyo unavyoenda kuhuisha ndani yako. Hata kama ulikuwa mkavu katika kila eneo, kila engo, na maanisha kila engo ya maisha yako. Kuna wengine kiuchumi, kuna wengine kwenye maisha ya uombaji, kwenye maisha ya utumishi wako, kwenye maisha yako ya ndoa au ya biashara na kadhalika. Ukavu unauona kupitia mafundisho haya, kupitia tafakuri hizi, kupitia uchambuzi yakinifu anaenda kufanya mtumishi wa Mungu, unaenda kutamkia uhai na kila kitu chako ambacho kwa kikavu kinaenda kupata uhai. Siku ya Jumanne na siku ya Jumamosi utapata maarifa haya yote humu humu. Lakini pia kwa wewe ambaye uko ndani ya jiji la Mwanza, hayo yote yako jiji la Mwanza. Kwa wewe ambaye uko hapa na unatamani kufika ana kwa ana kumuona mtumishi wa Mungu, ushuhudia anavyofundisha, anapatikana Igoma, stendi ya Magu. Unapofika hapa kupitia nambari hizo hapo, unaweza ukapiga simu na ukapata maelekezo yote, ukakaribia, ukaungana na mtumishi wa Mungu.